Swahili
Mambo vipi mdau wa simulizi, ni matumaini yangu uko salama kabisa. Karibu tena katika kipindi chako cha filamu kwa simulizi ndani ya Waswahili_TV. Simulizi tuliyoko nayo mezani mpaka sasa ni Kiatu Changu. Je, utakiweza? Nikukumbushe tu katika sehemu iliyopita kwamba tuliishia pale ambapo Shoto na Hindu walikuwa katika mgogoro na Hindu akawa amedai talaka. Je, Shoto alifanya nini msikilizaji? Ni nini ambacho kinaendelea? Tunaendelea ikiwa ni sehemu ya 5, tunaenda kujua nini ambacho kilijiri. Mimi ni Elizabeth Michael Kibona na mwandishi wa simulizi hii ni Bakari Mkumba. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Sabrai Untouchable. Msikilizaji, sehemu ya 5 ya simulizi yetu leo inapewa nguvu na Dr. Remik ambaye ni daktari anayetibu kwa tiba asilia. Leo anatuletea Aloe Vera Plus ambayo ni juisi tamu iliyotengenezwa na viungo vya ndani ya aloe vera, ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya ndani kama vile kuondoa kiungulia, kuondoa gesi tumboni, kuondoa stress, kuondoa uchovu, kukupa usingizi mnono, kuponesha vidonda vya tumbo, kuondoa maumivu ya mwili, kuchangamsha mwili, kuondoa sumu mwilini, kuondoa allergy na mambo mengine mengi. Kwa mawasiliano zaidi 0762 0796 55, 0762 0796 55. Tuendelee na simulizi yetu msikilizaji wangu. Nisikucheleweshe, tuende moja kwa moja tujue nini ambacho kilijiri. Kiatu Changu, je, utakiweza? Oh, hunijui eh? Nataka talaka yangu, nishachoka mimi. Mke wangu, sasa na watoto hawa nikupe talaka, inakuwaje mke wangu? Unasema nini wewe mjinga? Unasema nini? Kwenda huko. Msikilizaji, Hindu anajibu hivyo akiwa anaingia ndani. Na Shoto hana la kufanya kwa sababu hana nguvu yoyote kwa Hindu. Kwa anachukua baskeli yake na kuondoka. Lakini tunarudi njiani asubuhi sasa, Shoto akiwa ameshaondoka na yupo katika mizunguko yake huku akiwa na baskeli yake anaonana na mwenyekiti. Jambo linalomfanya ashuke kwenye baskeli yake ili asalimiane naye huku akitembea naye akiokota baskeli yake. Kama unavyojua au kama ambavyo umewahi kusikia msikilizaji, kuna mazingira ama kuna maisha fulani ya vijijini huwa mwenyekiti ni waheshimiwa fulani hivi. Yaani unavyomuona mwenyekiti kuna heshima yake pekee unakuwa nayo. Kwa Shoto akaamua kushuka katika baskeli yake na kuongozana naye. Anamsalimia mwenyekiti. Mwenyekiti, shikamoo. Ah, marhaba Shoto, hujambo? Sijambo mzee, naona kiti kimempata mwenyewe mzee wangu. Kawaida ukiwa kiongozi lazima ujue wajibu wako. Kweli hata masuala ya wiziwizi hapa kijijini hakuna kabisa saa hizi mzee. Naam, naam. Ila nimefurahi sana kukuona mzee wangu. Unajua nilivyokuona moyo umetamani kushirikisha jambo. Nisaidie kwa mawazo tafadhali. Ehe, jambo gani hilo? Unajua mwenyekiti, mke wangu ananisumbua sana na ameanza kudai talaka muda mrefu sana. Sababu kubwa ni nini? Anavyodai ni hali yangu ya maisha haiwezi. Unajua bwana Shoto, kuna muda mwanaume unatakiwa ujue unafanyaje ili kumdhibiti mwanamke. Na endapo ukiona hawezi kuelewa, mpe anachokitaka. Full stop. Da. Sawa mzee wangu. Haya, si tupo mdogo mdogo. Sawa mzee wangu, ngoja nikimbie nikaendelee na majukumu. Msikilizaji, jibu la mwenyekiti limemfanya Shoto yaani ashindwe hata anajibu nini. Kwa hiyo imebidi tu aage na kuamua kuondoka. Amepanda baskeli yake na kuondoka zake. Msikilizaji, Shoto anafika mpaka eneo lake la kazi, na anapofika akiendelea na kazi anapata nafasi ya kuongea na Kido. Wakiwa wanaendelea na kazi, wanapiga story, ghafla simu ya Shoto inaita, kisha anapokea. Hello, Hindu ambaye ni mke wake, sauti yake inasikika. Hivi wewe maskini mkubwa, maskini wa kutupwa, unajifanya jeuri sio?
Msikilizaji, Kido anasikia ile sauti, anashtuka. Maskini mkubwa, nimefanya nini mke wangu? Ndione vile kama alijitambui. Mkeo nani? Si nimekwambia nahitaji talaka yangu mimi. Msikilizaji, Kido anaposikia hizo kauli anamuoneshea Shoto ishara ya kukata simu. Shoto kwa hasira sana anakata simu. Kido anamwambia, ndugu yangu, shemeji ndo amefikia huko? Yaani umasikini huu unanipelekea kubaya sana ndugu yangu. Nyumbani vitimbwi sikai hata kwa amani. Lakini unajua wanawake wakiwa wajawazito hawachagui wa kumchukia, na ukichukiwa wewe mpaka ajifungue. Kwa hiyo ni lako hilo ndugu yangu, jikaze kiume, hakuna kutoa talaka. Mjamzito gani? Hana hata ujauzito. Yaani ni chuki tu mwanangu, hana hata ujauzito. Ameamua tu yani, ananichukia kishenzi. Ah, pole mwanangu. Mimi nijua labda mjamzito nini. Amna. Chuki tu yani, ashani mind, anasema mi life langu nini aliwezi, si unajua. Ah, pole mwanangu. Mjamzito gani? Hana hata ujauzito. Yaani ni chuki tu mwanangu, hana hata ujauzito. Ameamua tu yani, ananichukia kishenzi. Ah, pole mwanangu. Mimi nijua labda mjamzito nini. Amna. Chuki tu yani, ashani mind, anasema mi life langu nini aliwezi, si unajua. Ah, pole mwanangu. Msikilizaji, Kido anaamua kumshauri Shoto kwa sababu alifikiri labda mke wake yupo katika hali hiyo, huenda kwa sababu ni mjamzito, kwa sababu wanawake wengi wakiwa katika hali ya ujauzito, ikitokea mimba imemchukia mwanaume ndio inakuwa hivyo. Lakini anapogundua kwamba hakuna ujauzito wala ishu ni hali ya maisha ya Shoto, anaamua kumfariji tu Shoto na wanaendelea kupiga kazi. Hii ni kiatu changu. Je, utakiweza? Ikiwa ni kutwa nzima imeshapita, msikilizaji, tunaona ni mida ya jioni sasa. Shoto akiwa katika pilika pilika na baiskeli yake anakutana na mama mkwe wake sasa, Bimbegu. Anaamua kushuka na kumsalimu. Shikamoo mama. Jishikilie wewe, nimekuzaa mimi? Ah, samahani mama, nilikuwa nakusalimia tu. Na mimi naelekea njia hiyo mamangu. Ai, wewe mbona hujitambui? Uongozane na nani? Unajifanya kunipokea, kumbe unataka nikupe kidogo eh? Unatafuta tu mbinu hapo uombe, maana mikono ya kutafuta hata huna. Kama kusaidia, si ukajisaidia wewe kwenye maisha yako? Unanisaidia mimi kunipokea mzigo? Huh? Msikilizaji, Shoto anajiuliza nifanyeje magani? Nimeshuka, nimemsalimu, nahitaji kumpokea mzigo, najibiwa hivi, nifanye jema gani kwa mamangu huyu? Shoto anajinamia chini huku akianza kuondoka, anaelekea kwa mwendo wa taratibu. Kupanda baskeli yake tena anashindwa. Kwa hiyo yupo tu mwenye mawazo mengi, anashindwa afanye nini. Lakini Bimbegu anamwangalia kwa kumnyali. Msikilizaji, Bimbegu anabadilisha mpaka njia, anaona kama kuongozana na Shoto ni nuks fulani hivi. Basi Shoto akiwa njiani anaendelea na mwendo wa taratibu, hata nguvu za kupanda baiskeli yake hana. Anaendesha kwa mwendo wa taratibu, lakini kutokana na kilichotokea kinamkumbusha mawazo mengi sana ya nyuma, ikiwa ni kipindi ambacho wako na Hindu wakiwa katika hali ya mahusiano yaliyotulia kabla hata hawajaoana. Wamekaa na Hindu chini ya mti wanaongea. Hindu anamwambia, babe, mimi mwenzio natamani ndoa ingekuwa hata leo. Usijali kipenzi changu, ndo napambania kila kitu kikae sawa, sio muda mrefu tutafunga ndoa. Napambana bebi wangu. Naijua hali yako kipenzi, nakupenda sana. Msikilizaji, Shoto anakumbuka nyuma, anaendelea na mwendo wake taratibu, anakumbuka nyuma, anaendelea na mwendo wake taratibu. Msikilizaji, Shoto akiwa anaendelea kutembea, bado kumbukumbu zinamjaa kichwani. Anakumbuka siku aliyokutana na Hindu akiwa na furaha sana. Hindu alishtuka na kumuita, "Ah, Shoto, vipi, kuna nini?" Yaani Shoto imefurahi kupita kiasi, ishapokelewa. Oh, asante Mungu. Msikilizaji, Shoto anafurahi kupita kawaida, anamshukuru Mungu huku akimkumbatia Hindu na kumwambia nakupenda sana mke wangu mtarajiwa. Shoto anakumbuka hayo yote msikilizaji, huku akitamani kulia. Kumbuka yuko njiani anaendelea kutembea, anakumbuka hayo, anatamani kulia. Hindu so yule ambaye alimuona ama alikuwa naye kipindi ambacho anatarajia kumwoa, na anakumbuka hayo yote ni kipindi ambacho barua yake imekubalika kwa kina Hindu. Msikilizaji, Bimbegu, tunarudi upande wa Bimbegu akiwa anaendelea kutembea. Ghafla simu yake inaita, anapokea na kuisikiliza. Halo, mamangu, vipi kwa? Niko njiani na naelekea nyumbani. Haya basi, nilijua umetulia, tupige pige story. Mimi niko zangu nakula hapa. Kwa hiyo mnakula nini? Mi na mwanangu tumekula vijichipsi, sasa hivi anacheza huko. Alhamdulillah, kaniwezesha Chengo. Huyo mwana ikija atajua mwenye akirudi shule. Du, shoga yangu, mbona shughuli unayo? Mi mwenyewe hata sipendi mnavyoishi. Kama vipi mwache, anakujaza shombo tu, achana naye. Wanini sasa mwanaume mzima kuombaomba kila siku? Achana naye kwanza, nakudhalilisha mwanangu. Mamangu, hata hujui nimekupigia kwa sababu gani? Kweli Shoto kakukaa shingoni. Lakini ndo hivyo mamangu, nimechoka, nimechoka, nataka tu talaka yangu hapa kaka. Haya mwanangu, kula usije ukapaliwa bure. Mchana mwema. Haya mamangu, nawe pia, mi nilikuwa nataka nikusalimu tu. Hindu anakutwa na hali ya kicheko kutokana na hali ya mama yake jinsi ilivyo katika simu, kwa sababu yeye ameongea naye kumsalimia, ila zile hisia zake kwa Shoto, hasira zake kwa Shoto zinapelekea yeye ndo aanzishe mada kwa mpigaji, maana Hindu ndo aliyempigia. Kwa hiyo Hindu anacheka, lakini kwa sababu yeye mwenyewe pia hampendi Shoto, zile hasira zake anacheka na kusonya, anaendelea kula tu. Lakini tukirudi nyumbani kwa Chengo jioni, ikiwa imeingia jioni sasa, tunarudi nyumbani kwa Chengo jioni, akiwa anaonekana Chengo akitoka ndani huku anapiga simu na kusimama mahali. Chengo anaongea, yes, vipi mambo yanaendaje? Sauti inasikika katika simu, msikilizaji, ikimjibu, vizuri tu boss. Okay, unatakiwa kuwa makini sana, na kwa sasa bosi wangu anahitaji boksa tatu. Maganda mtauza scraper, engine kama kawaida zinatakiwa zifungwe kwenye maboti. Mipango ikiwa tayari mtanitafuta. Ah, sawa boss. Msikilizaji, Chengo anapomaliza kuongea na kijana wake, tunaona jua likizama na usiku ukiingia, kisha jogoo akiwika kuwakilisha kwamba asubuhi imefika. Kisha tunarudi nyumbani kwa Shoto asubuhi, ambako tunamwona Shoto akiwa amesimama na nyuma watoto wamekaa kwenye mkeka wanakula mihogo, Shoto akiwa anasikiliza simu sikioni na kuanza kuongea. Vipi ndugu yangu? Ah, shwari, maisha yanasemaje? Ah, hivyo hivyo tu ndugu yangu. Hivi nimekupigia hapa nikasema angalau niongee kuliko nitafunwa na janga. Msikilizaji, kwa mbali tunamwona Hindu akiwa nyuma, unajua mtu ambaye anavizia vizia asikilize. Chengo anamuuliza ikiwa ni kwenye simu, kuna nini? Ah, kama unavyojua ndugu yako akuchu kuna kucha, jana sijapata kitu, mahangaiko sasa da, watoto na shemeji yako da wanateseka sana yani. Nimevumilia, nimeona niongee tu ndugu yangu. Ah, usijali ndugu yangu, mimi na wewe ndugu bwana, upasi kuogopa kunieleza, tunaishi kwa kusaidiana bwana. Basi poa, sasa hivi utaona hapa. Da, ubarikiwe sana ndugu yangu da. Msikilizaji, Chengo anajibu amina, amina. Basi tunarudi upande wa Hindu ambaye alikuwa akichungulia, anasimama na kutoa ndoo ambayo alikuwa ameshika mkononi. Shoto anageuka nyuma na kumwona.
Hindu anamdaka kwa maneno, mwanaharamu wewe, hivyo ujitambue, yaani unaomba pesa kwa mwanaume mwenzio. Ndio maana nimesema nahitaji talaka yangu, kwa sababu mwanaume hujitambui, hata nafasi yako huijui. Tena sitaki kuongea mara mbili mbili, nimesikia upuuzi wako wote, niandikie talaka mimi. Nisamee mke wangu, sikuwa na namna. Kwenda huko. Msikilizaji, Hindu anajibu hivyo akiingia ndani. Shoto anabaki amesimama kwa huruma sana, kwa sababu haelewi afanye nini. Talaka hawezi kuandika, kwa amebaki tu haelewi afanyeje. Hii ni kiatu changu. Je, utakiweza? Leo anatuletea Aloe Vera Plus ambayo ni juisi tamu iliyotengenezwa na viungo vya ndani ya aloe vera, ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya ndani kama vile kuondoa kiungulia, kuondoa gesi tumboni, kuondoa stress, kuondoa uchovu, kukupa usingizi mnono, kuponesha vidonda vya tumbo, kuondoa maumivu ya mwili, kuchangamsha mwili, kuondoa sumu mwilini, kuondoa allergy na mambo mengine mengi. Kwa mawasiliano zaidi 0762 0796 55, 0762 0796 55. Tuendelee na simulizi yetu msikilizaji wangu. Lakini tunarudi nyumbani kwa Bimbegu. Bimbegu akiwa amekaa barazani. Bimbegu tunamwona akiwa anaongea na simu kwa umakini mkubwa sana. Anasema, we kila kitu niachie mimi, niachieni mimi kila kitu, hanichezei kichwa mimi mtoto mdogo huyu. Msikilizaji, sauti inayosikika kwenye simu ni sauti fulani yenye ujazo, inamwambia, ila kuwa makini Bimbegu, waja wasijepata neno, wala usitie shaka ndugu yangu, ni hatua chache tu. Yesi anashindwa kunisikiliza, huoni ndo nishachochea, asubiri moto tu kumwakia ipasavyo. Kauli hizo zinasikika kutoka kwa Bimbegu, msikilizaji. Lakini tunarudi nyumbani kwa Shoto asubuhi tena, ambako tunaona Shoto akiwa anaondoka na tunamwona Hindu akimnyatia kwa nyuma, huku akichungulia kama anafika mbali. Kisha Shoto anapofika mbali kidogo, tunamwona Hindu akichomoa simu kifuani na kupiga kuanza kuongea. Hello babe, nimekumisi. Nimekumisi pia. Vipi, mbona asubuhi asubuhi mpenzi? Huyu mjinga ashaenda kazini babe, na leo harudi, analala huko huko. Njoo leo ushinde na kulala huko. Unajua mimi bila wewe hata sijielewi. Ah, poa mke wangu, usijali. Nikuletee nini? Niletee chochote tu babe. Msikilizaji, Hindu anaongea kwa kudeka akiwa amejiachia kabisa, picha ambayo inatuonyesha kwamba Hindu ameamua kuweka wazi penzi lake, haogopi chochote, kwa sababu anavyoongea na Chengo tofauti kabisa na anavyoongea na Shoto, na ukizingatia anamuita Chengo aje nyumbani kwake ambako ni nyumbani kwa Shoto. Hindu anaingia zake ndani, lakini tukirudi njiani sasa, Shoto akiwa anaelekea kazini, simu yake inaita namba ikiwa inaonyesha kwamba ni Kido anampigia. Shoto anamwambia, oya mwanangu, vipi Shoto, uko wapi? Nipo njiani naelekea ofisini. Ah, wewe mwanangu kweli umedata na maisha. Leo si sikukuu, unafungua na nani ofisi? Ah, mwanangu. Hebu nigeuke. Yaani isingekuwa ningefika, shafika hadi Mwembeni yani. Poa mwanangu, nitakucheki mida. Shoto msikilizaji anajisemea moyoni. Ah, hapa ngoja nikamwone Sindi. Je, Sindi ni nani msikilizaji? Hii ni kiatu changu. Je, utakiweza? Basi tuendelee ambako sasa ni nyumbani kwa Sindi. Anaonekana Sindi na Shoto akiwa wamesimama wanaongea. Sindi anamwambia, pole sana Shoto, naelewa unayoyapitia, nisamehe sana kwa kufanya uoe mwanamke asiye na upendo na wewe. Nimejaribu kuongea naye lakini majibu aliyonipa msikilizaji, Shoto anakuwa na mshtuko. Umeongea naye kivipi? Sindi anamwambia, nilikuwa njiani nikakutana naye nikamsalimia. Mambo Hindu? Poa, za siku? Safi mami, tangu umeolewa unajichimbia? Kawaida tu, za kwako?
Safi, ila nilimwona Shoto siku hizi ananywea, lakini mwenzangu nanawiri tu. Tunasalimiana au umbea? Fuata ya kwako yatakushinda. Shoto, huwezi amini, hii ndo alinijibu hivyo, nikabaki sina hata la kumwambia wala nifanyeje, nikaamua tu kuendelea na safari zangu. Ah, usijali Sindi, sina namna, lakini mi naamini hayo yataisha tu, jipe moyo, kila kitu huwa ni cha kupita, hakuna linalodumu. Ah, sawa Sindi, mi nakuelewa. Msikilizaji, tunarudi nyumbani kwa Shoto ambako tunasikia sauti zikitoka ndani ya nyumba. Hindu anaongea, yaani mpenzi wangu, leo huyu mbwa anakesha huko, kwa hiyo nataka nijiachie nawe mpaka basi, sitaki hata kujibanabana. Kidume wangu, wewe sema lolote nikupe. Chengo anacheka tu, msikilizaji. Basi Shoto anatoka kwa Sindi na kurudi, yuko na baskeli yake kama kawaida, lakini anavyokaribia anasikia sauti zinasikika kutoka chumbani. Hindu anaongea, unajua hili lijinga alijua hata kucheza na mimi, ndo maana mi nakupendaga Chengo. Ah, basi usinishikie hapo. Mi ndo Dokta Fundi Alwata, mambo haya najua mimi tu haya. Msikilizaji, Shoto anaposikia sauti ya Chengo ikiongea hivyo anashikwa na hasira, huku akiita kwa sauti kubwa, Chengo! Kisha anatupa baiskeli na kwenda ndani kwa hasira. Hii ni kiatu changu. Je, utakiweza? Msikilizaji, nipende kukuambia tu kwamba kwa leo tuishie hapa. Bado tupo katika kiatu changu. Je, utakiweza? Mimi ni Elizabeth Michael Kibona, lakini mwandishi wa simulizi hii ni Bakari Mkumba, bila kumsahau producer wa kipindi hiki Sabrai Untouchable. Nikwambie tu kwamba kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe channel yetu, una like, una share na una comment. Sisi tutapita na comment yako.
Waswahili at this world.